Nimefika katika wilaya ya Nkasi, kata ya Namanyere, katika kijiji cha Mbwendi, ambapo pia nimepata fursa ya kutembelea mlima Mbwendi, ambapo matambiko na shughuli za kimila huwa zinafanyika mahali hapa, na shughuli hizi zimeanza toka enzi za mababu, na hapa nikaona sasa nikusogezee mtu maarufu ambaye pia ni mzee maarufu katika kijiji hiki, kijiji Mbwendi. Nataka tusimulie ni nini haswa shughuli ambazo huwa zinafanyika chini ya pango hili. Naam, pengine Watanzania wangependa kufahamu majina yako, unaitwa nani, na wanataka kufahamu historia ya pango hili na mlima huu kwa ujumla.
Ndio. Kwa majina naitwa Richard Sweta Sichone. Ni mzaliwa wa kijiji cha Isesa Sumbawanga. Lakini mnamo mwaka 1972 ndo tulihamia hapa tukiwa na mzazi wangu. Lakini nimeishi kuanzia hapo mpaka mzee wangu amefariki tukiwa hapa hapa katika kijiji hiki, tukiwa sehemu za mashambani huko. Alafu kuanzia kipindi hicho ndo nianza kufuatilia mimi mwenyewe, kufuatilia kwamba mlima ukoje, je, pale kuna nini? Wakati sehemu hizo tunazoziona ilikuwa ni pori kubwa sana ambalo lilikuwa limegawanyika ku wanyama wa aina mbalimbali, matembo walikuwepo, kongoni, swala kwa chini, nguruwe humu. Lakini nijitahidi kutoka shambani hapa mpaka nikanyosha kuja kufika hapa. Nilipasua pori kwa sababu ilikuwa pori kubwa na niliingilia upande wa kaskazini kuja kuchunguza kuangalia hapo. Kwa hiyo nilikuja kuangalia vitu kama hivyo kama ulivyoviona. Kwa hiyo nikaanza kuchukulia kwamba kumbe wazee wa zamani walikuwa wanafanya hivyo. Kumbe na mimi ngoja nifuate mkondo huo huo wa kuweza kufuatilia. Nikafuatilia, nikafuatilia, nikakuta kuna vitu fulani walikuwa naweka hapa. Vitu vyenye walikuwa naweka zaidi walikuwa natumia pemba zile za porini. Nilikuwa naenda sehemu moja kunaitwa Kambakatari karibu na Ruafi. Ndio naenda napangua viko kama mawe, na tuanga na tuanga na chuja. Kwa hiyo kisha chuja na anika, shakauka ile ndo nasaga na kuja kutambikia hapa.
Naam, na tumeona hiki kijiji kinaitwa Mbwendi na mlima huu unaitwa Mbwendi na matambiko yanafanyika katika pango la mlima Mbwendi. Pengine Mbwendi asili yake ni nini na maana yake ni nini Mbwendi? Maana yake kubwa ni nini?
Maana ya Mbwendi ina maana kwamba ni maarufu katika pango hili kwa sababu hakuna lingine. Maana ukitaka kuangalia kwa upande wa huku kusini kuna mlima ule unaitwa Mkasama, ule una jiwe linaitwa Kasimu. Kwa hiyo ni maarufu kama Kasimu, mlima unaoona pale. Kwa hiyo hapa Mbwendi naye maarufu yake ni pango hili. Kwa hiyo likaitwa Mbwendi. Sina historia nyingine ya kuweza kusema labda palikuwa mzee mmoja anaitwa Mbwendi, hapana. Tangia nimekuja hapa ninakuta panaitwa Mbwendi, na tukafuatilia kwa undani, nafuatilia nakuta jiwe hili, pango hili ndio linaitwa Mbwendi, ndio limeleta umaarufu wa mlima Mbwendi, na ndio kijiji kinaanza kikaitwa Mbwendi na shule ikaitwa shule ya msingi Mbwendi.
Naam, asante sana. Pengine Mbwendi ni jina kama jina. Sasa asili ya jina Mbwendi ni nini?
Asili yake hapo ndio kweli sijawahi kufuatilia, lakini ninapoona hapo asili yake ni kama katika mizimu. Ile mizimu tuliyokuwa tunaombea, mzee wa Mbwendi tunaomba tusaidie, kama nakuja kuomba hapa. Unaita mwenyekiti wa Mbwendi ambao ni mzee wa Mbwendi, mlima Mbwendi, tunaomba utusaidie hapa. Kwa hiyo ndio hiyo tulikuwa tunajuhudia kama historia ya mizimu.
Naam. Pengine shughuli za matambiko huwa zinafanyika kila baada ya muda gani?
Shughuli za matambiko huwa zinafanyika ile kipindi cha karibu na mvua kuanza kurudi mwezi wa 10. Mkichelewa sana mwezi wa 11 ndipo huwa tunachukua vifaa kama kuku mweupe na kuja naye hapa kwa kuomba. Tunachukua kuku na mkata shingo, unamwacha anakurupuka na kwenda, shingo kichwa kimebaki hapo. Kwa hiyo mkimuona ameenda moja kwa moja kaenda huku jua linakozama, mnaambia tambiko limeshindikana. Mpaka aje apige mduara, anapiga anapiga, anakuja naingia mpaka kwenye kanyumba ketu hako, pengine unakuta amepaka na damu huko kwa alafu anafia hapo hapo, anaonyesha shingo jua linakotoka. Kwa hiyo akishafia huku jua linakotoka, tunaelewa tumeshafaulu tambiko hilo. Na mvua hiyo wakati tunaweza tukapata mvua wakati wote.
Naam, sasa inapotokea labda tambiko limekataliwa, ni hatua zipi sasa ninyi kama wazee huwa mnachukua?
Tunarudi kutafuta utafiti ili kuona labda tulichukua wengine hawawezekani. Unaweza ukaenda na mtu fulani pengine ana mambo mbalimbali, alishashika vitu vya ovyo ovyo, pengine kaua mtu, huyo hatakiwi kuingia hapa.
Naam, asante sana. Pengine kuna jamii ya Watanzania ambao wanachukulia swala la mila na desturi na masuala hayo ya matambiko kuhusisha na uwepo wa imani za kishirikina na vitu kama hivyo. Sasa unadhani masuala kama haya yanamjenga vipi kijana ambaye ndo anazaliwa ili sasa kuendeleza mila na desturi mlizo nazo sasa hivi?
Ndiyo tunajitahidi. Kama kwa mfano ukiwa nyumbani una familia yako, siku ile mnaandaa kuja kama sehemu ya hivi, mnawaambia vijana kwamba sisi tunakoenda huko, lakini msio mnachezea kule, sisi tunaenda kufanya hivi na hivi, ili na sisi tutakapokufa na nyinyi mbaki na swala hili. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha kila wakati. Wakati mwingine tunakuwa na mikutano, tunawatangazia jamani, msichezee kule, hii ni asili ya wazee tangia mwanzo walivyokuwa wanafanya shughuli hizi. Kwa hiyo msiwe mnachezea kule. Kwa hiyo wanakuwa wanaelewa kwa undani kwamba kumbe kule wao wanafanya hivi. Na sivyo tu, lakini tunajaribu namwambia mtoto, mimi nikifa utabaki ufanye 1 2 3.
Okay. Na sasa hivi tunaona kizazi kimebadilika, ni tofauti na enzi zenu mnakuwa. Sasa hivi kizazi kimekuwa ni kizazi ambacho kina kiko busy sana na utandawazi. Utandawazi unakimeza. Sasa ugumu wenu ni upi mnaopata kuhakikisha sasa mnamrithisha haya mambo ya kizamani ya kimila? Ugumu uko wapi kumbadilisha huyu kijana kutoka kwenye utandawazi na kuyafanya mambo ya kimila?
Yaani pale ugumu upo, hasa ukitaka kuangalia sasa hivi mambo kweli yamebadilika. Sisi zamani hatukuwa tunaenda kama vijana mnavyowaona sasa hivi, lakini tunajitahidi. Ndio maana unakuta wakati mwingine tukiingia kwenye sehemu fulani za starehe, yani kuna starehe fulani za kuburudika na kitu vile. Sasa kuna miziki mingine inakuja, ile miziki ile inakuwa haipendezi. Ndio maana unakuta kwamba labda tunaenda sehemu ambayo kuna miziki ile ya zamani ya kukumbushia enzi zetu. Kwa hiyo wanapoingia pale vijana, mnawaambia sisi tunataka miziki hii, hiyo mnayocheza mnaharibu, sio yenyewe hiyo. Kwa hiyo tunajitahidi hivyo kuwaelimisha, lakini tunapambana nao hivyo hivyo, hatimaye mpaka tutafika tunavyojua. Hawezi kutushinda, hao ni watoto wetu.
Naam, asante sana. Hakika nina furaha kubwa sana kufahamu mila, desturi za jamii hii, lakini pia historia ya pango hili katika mlima Mbwendi. Sasa mimi nataka kufahamu kwamba ili tambiko lifanyike na hasa ni maswahibu yapi ambayo mkikutana nayo ndo mnafanya tambiko? Kana.
Sawa. Unaweza kukuta wakati mwingine kama nimekwambia awali kwamba tunakuja kipindi kile cha wakati wa mvua inataka kurudi. Sasa unaweza kukuta mvua haijakuja kwa muda ule mwafaka, inachelewa chelewa. Inapochelewa lazima mnaanza kuulizana kwamba hapa hii mvua mbona imechelewa? Mbona hapa tulikuwa tunaishi hivi? Yaani mwezi wa 10 unakuta mvua imeanza, watu mmepanda panda, lakini mbona imekuja inataka kuja mpaka mwezi wa 12. Hapa kuna makosa. Kwa hiyo ndio hapo mnaanza kuulizana, mnaitana kikao. Kama mimi mwenyekiti nawaita wenzangu wazee wale maarufu, tunakaa kikao, jamani tufanyeje? Mnaona hali hii inavyokuwa sio nzuri, watu watakosa maji, maana mabonde yatakauka kauka haya, tunakosa maji. Bora mvua inyeshe na mifugo ianze kupata maji. Kwa hiyo tunakaa kikao hicho tunakitengeneza, hatimaye ndio tunaanza mwelekeo wa kuja hapa.
Naam, asante sana mzee wangu, lakini pia pengine kwa undani ningetaka kufahamu pengine pango hili kwa maana ya mizimu katika pango hili linamilikiwa na ukoo gani au na kabila gani,
Tunamilikiwa na ukoo wa Kifipa, Wafipa wa huku na Manyeni tuliowakuta ndio walianzisha hapa.
ambao ni ukoo gani?
Kwa nyuma pale, ila ukoo ndo sielewi. Mfipa aliyokuwa na miliki hapa alikuwa ni anaitwa Mzee Ambrose Ngomeni, ni Mfipa kutoka wapi? Sehemu za manani kule Panasema Iwa huku, unaona sehemu za Mashete, Mashete Mkole ndiko alitokea.
Naam.
Kwa hiyo alipokuja hapa akaonesha kama yeye ndio kama mtemi, unaona, akawa na shiriki hapa nazuia hapa panaenda salama bila watu kuchezea chezea. Huyo ni Mfipa.
Sawa. Sasa baada ya kipindi cha mzee Ambrose kupita, nani sasa aliyerithi mikoba hiyo, na kwamba sasa wewe ndo utabaki sasa kwamba unatunza sehemu hii ya kufanyia matambiko na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa? Nani sasa mrithi wa mikoba hiyo?
Hakuna mwingine, ni mimi ndio alinikabidhi, na kwa sababu nilikuwa naenda naye huyo mzee, naona anavyofanya, kwa hiyo na mimi nikashiriki hivyo hivyo alivyofariki tu, basi na mimi nilikuwa nimebaki na shughuli kama hii.
Sawa. Asante sana. Mimi naomba nikusogeze kabisa katika nyumba sasa ambayo matambiko huwa yanafanyika na ibada mbalimbali za kimila huwa zinafanyika. Mimi nataka mzee atuonyeshe ni namna gani huwa wanafanya, lakini pia jinsi gani, namna kwa namna jinsi wanavyotoa sadaka. Lengo kubwa ni kujiepusha na maswahibu, hasa pale mvua zinapoanza zinakaribia kuanza kunyesha, lakini pia huwa ibada zinafanyika ili kujiepusha na madhara mbalimbali ambayo mvua inaweza ikasababisha. Na tunaona sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania mafuriko yanatokea, lakini neema kubwa ndani ya mkoa wa Rukwa hatuna mambo kama hayo, na hayo yote ni kwa sababu ya wazee wetu hapa. Sasa kubwa zaidi nataka tuone ni kwa namna gani ibada hizi huwa zinafanyika na ni kwa namna gani sadaka huwa zinatolewa. Karibu.